Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Ni Jumatatu tulivu, mwanzo wa wiki kuelekea kuifunga hii wiki nzima. Taarifa mbalimbali zimejitokeza kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu jana kulikuwa kuna mchezo ambao unaendelea kule Libya kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ahly Tripoli ya kule Libya. Ni mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulikuwa ukipigwa kupitia maeneo hayo hapo. Sasa siku ya jana bwana, kuna taarifa ambayo mchambuzi kupitia kituo cha Clouds FM Farhan Kiham Jiara alishare taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Simba mpaka sasa hajafanikiwa kuondoka uwanjani. Taarifa kutoka vyanzo vyangu ni kuwa wanafanyiwa vurugu kubwa sana. Mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwaani. Mpaka sasa wanatazama namna ya kutoka uwanjani, huku pia refa akipigwa na wachezaji wa Al Ahli Tripoli. Bana, ilikuwa ni taarifa ambayo mchambuzi wa Clouds FM alishare jana, hasa mara baada ya mtanange ule pale kuweza kutamatika. Sasa afisa habari wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amesema kikosi cha Simba Sports Club kipo salama nchini Libya baada ya kumalizika kwa mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Al Tripoli na kisha baadaye zikaripotiwa habari kuwa wamefanyiwa vurugu. Ahmed ameandika kwa kifupi kwenye ukurasa wake wa Instagram bila kutoa maelezo zaidi, ambapo ameandika, tupo salama na Simba, tumefika hotelini kwetu salama wasalmini, tujiandae sasa na mechi ya marudiano. Kauli ya Ahmed inakuja muda mfupi baada ya mwandishi wa habari za michezo Clouds Media Farhan kuandika Simba mpaka sasa hawajafanikiwa kuondoka uwanjani. Taarifa kutoka vyanzo vyangu ni kuwa wanafanyiwa vurugu kubwa sana, mashabiki wamewatupia makopo, huku pia Aishi Manula amepigwa na polisi akiwa jukwaani. Mpaka sasa wanatazama namna ya kutoka uwanjani, huku pia refa akipigwa na wachezaji wa Al Tripoli. Bana, hii ilikuwa ni taarifa kubwa ambayo imejitokeza siku ya jana. Ngoja nikasome comment mbili tatu. Kuna comment ya Const Dawaya anakwambia, yani kuna mmoja nimemkariri kafanana na kiredio. Lakini kuna comment ya Chibu anakwambia watakuja kwa Mkapa, watakutana na watoto wa Kariakoo waliomeza Panado za Kenya. Lakini kuna comment ya Fadhili anakwambia mbona uongo jamani, uongo hakuna vurugu, mimi nipo huku Libya. Lakini kuna comment ya Chris anakwambia kwa Mkapa hatoki mtu, ni we mwanzo mwisho. Bana, hizi ni comment kutoka kwa wale ambao wamekuja comment kuhusiana na taarifa hizi hapa ambazo zililetwa na moja ya mwandishi wa habari za michezo kutoka Clouds FM akidai kwamba wekundu wa Msimbazi Simba bwana wanafanyiwa vurugu hasa mara baada ya mtanange ule pale kuweza kutamatika. Lakini afisa habari wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba amekuja kusema kwamba Simba hapo salama na amefika hotelini salama wa salmini. Bami ni Jackson Jambele, endelea kutufuatilia kupitia Gangana Info Channel kwa matukio mbalimbali ambayo tutakuwa tunakusogezea.